Yes, mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye uchambuzi huu jadili kabisa, baada ya dakika 90 kuweza kutamatika, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa chambuzi zilizo bora kabisa. Kuna upande una furaha, kuna upande pia una furaha. David Pascal Friji Bovu, vipi?
Kivipi yani upande una furaha, upande una furaha?
Kwa mashabiki.
Eh?
Kwa mashabiki uko nje.
Wamfanyaje? Unacheka nini sasa?
Kuna mashabiki uko nje.
Wewe ngoja, wewe unachocheka nini yani?
Kuna mashabiki wana furaha.
Hii interview unaitaka uitaki?
Walikosa namba nini?
Utaondoka hapa.
Sawa, tuangalie dakika 90 za mchezo.
Nakwambia utaondoka hapa.
Anyway, dakika 90 umesemaje David Pascal? Tukianza kwanza na Simba Sports Club pamoja na Yanga.
Oe. Yaani utatoka hapa.
Sawa. Okay.
Hemu njoo kwa vitu vilivyonyooka.
Vitu vimenyoka.
Unachosema nini?
David Pascal, moja kitu ambacho tunafurahi by the way siku leo.
Unasema nini?
Game ilikuwa tough, game ilikuwa nzuri na ni moja ya dabi ambayo tunatizama mpira ulisema kwamba ni dabi nzuri itaamuliwa kwa magoli machache sana, na tumeweza kuona ni mistake na alisababisha pia Chama, na nakumbuka tunaangalia huu mpira ukasema kabisa nasikia kitu kinaendelea, yani ni kama sijajua unakuwa na nini. Tuzungumzie kwanza goli kabla tuendelee na mchezo.
Yes, of course wakati tukio la goli linatokea, foul inafanyika, Kejefa anafanya hiyo foul, alivyoshika tu Chama ule mpira, mimi nikasema naenda kuona hatari ya goli. Na kama ulisikia hapo nilikwambia bisa hii kitu hii. Oh, kaniambia hamna.
Kwa ile engo alokaa Chama
Saizi dakika 70 na ngapi huko sema na kitu haiwezekani.
anza kubishia
Muda wote sijui nini ukaanza kubisha pale. Mimi nikwambia maeneo kama haya Chama kwa namna ambavyo mimi namfahamu, Chama anaweza asikuache. Chama anaweza akapeleka ule mpira kambani. Anaweza akasababisha hatari. Sijamaliza kuongea, balaa limetokea pale, mpira umekaa kambani. Of course Chama anajua sana kupiga na Musa Pinpin alifanikiwa sana kupanga ukuta wake na kila mmoja alikaa na mtu wake, aliziba maeneo yote na hata hivyo alimpoteza kabisa Chama direction na kupiga ule mpira, lakini wakati anapiga ule mpira aliupiga ule mpira kwenye engo, kwa maana alipeleka far post kabisa, wanasema magharibi ya moyo. Musa Pinpin Kamara akataka kwenda kucheza ule mpira na lengo lake hasa ilikuwa anataka kaufiche kitu ambacho mpira ulikuwa unaenda nje pia. Lakini unaweza usimlaumu wakati ameufuata ule mpira kwa sababu goalkeeper yeye ndo anakuwa kwenye milingoti pale. Kuna namna ambavyo yeye anaangalia kwamba huu mpira unakuja kwa sababu haoni kama ambavyo sisi tunaona kwenye TV, sio? So wakati mpira umezungushwa, yeye ilibidi kwanza ahakikishe anafinya goli, anaenda pembeni, anahakikisha mpira hauendi kwenye engo au uingii kambani. Kafanikiwa, lakini kitu gani kilisababisha kwenda kurudisha mpira uliotoka ndani? Ilikuwa kuna ulazima gani wa yeye kuupunch ule mpira na kurudisha ndani wakati tayari wachezaji wa Simba walisha relax wakijua Musa Kamara ana uwezo wa kwenda kuokoa au mpira unaweza ukatoka pale? Cha kwanza chochotakiwa kufanya kwanza ni kuupunch ule mpira, it's either utoke uende mbali iwe kona au punch ule mpira upoteze direction, Simba mabeki wake wakae katika eneo zuri shape ya kwenda kuokoa. So kwangu mimi lile ni goli wazi kabisa ambalo la Musa Pinpin Kamara, na siwezi kufumba macho kwa sababu amekuwa na sifa ambazo zinawagharimu Simba. Kama leo alikuwa na uwezo kabisa wa kusekiwa walau points yani walau hata kuondoka na sare ambayo pengine ungesema kwamba Simba katika misimu mitatu, kwa maana katika mechi tatu mfululizo wameweza kupoteza dhidi ya Yanga, lakini walau sasa wamepunguza idadi kutoka kwenye goli 5 kwenda goli 2-1, wakaenda 1-0, sasa wameenda kwenye suluhu ya bila kufungana.
ala hata ulikuwa na nafuu moja
Ingeenda kuleta mantiki kwamba sasa Simba wameanza kujitafuta, kikosi kimeanza kuwa bora, Fadlu ameanza kujenga kikosi shindani dhidi ya Yanga. Kwa maana tusinge walaumu Simba kwa sababu tunajua wanatengeneza timu, lakini wamefanikiwa kuweza kupata walau suluhu dhidi ya Yanga ambayo ilikuwa inawaonea, inawafunga goli nyingi, sio? Na ingewapa confidence kuelekea kwenye mechi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu, kwa sababu tayari hata Yanga wangekuwa wamepata ladha kwamba kumbe hao watu sasa hivi wana timu, na Simba wangekuwa washajua kodi kwamba Yanga kilichobaki sasa ni kufunga, kama ni kuwazuia tushawazuia, hawatufungi. Sasa kilichobaki ni kupeleka mipira kambani. So to me, Musa Pinpin Kamara anapoteza kabisa kujiamini, anaanza kufanya makosa, sifa zinamponza, na mpaka sasa ninavyozungumza kuna hatihati ya Simba kutokuacha kuanza kumtumia kwa sababu dhidi ya Coastal Union yeye ndo aliowanyonga Simba, aliwanyonga kabisa Simba bila ganzi, akawanyima alama 3.
tatu kawanyima,
Leo anaenda kuokoa mpira ambao ulikuwa ushatoka nje, alafu anarudishia maadui, wanapiga. Kevin Kijili anagusa mpira anaupeleka ndani. Shomari alishafanikiwa kuokoa ule mpira, lakini Kevin Kijili alikuwa kwenye eneo la kona pale, lengo lake Lengo lake ilikuwa upige ule mpira wa kisigino utoke nje, lakini bahati mbaya ndo anaugonga mpira unaenda ndani.
yani kwa mna out
Kutokana na uzoefu wake kutokuwepo kwenye dabi, anaharibu shughuli, shughuli inaharibika dakika 86. Na of course nilikwambia goli likifungwa dakika kama hizi, goli huwa haliwezi kurudi kwa namna yoyote ile, huwezi kurudisha goli. Kwa kosa kwangu mimi ambalo la goli la Simba ambalo Simba ameruhusu ni la Musa Pinpin Kamara, no excuse katika hilo.
Moja ya kitu nakumbuka, Bwana Devi ulisema kabisa kwamba kama Simba hataweza kumstopisha Yanga, nani ataweza kumstopisha Yanga? Ni kama kwamba nani atamfunga paka kengele.
Ya, nilisema hilo kwamba katika giant hao wawili Simba na Yanga ndo wana uzito, kwa maana uzani ambao unaweza ukawa unafanana, quality, class ya wachezaji, benchi la ufundi, facilities na kila kitu, malipo, mishahara, sijui. Simba na Yanga hawana tofauti, wanalipa vizuri, wana wachezaji wakubwa wa kimataifa, experienced players. Oh, so kwangu na mimi naweza kusema kitu kimoja kwamba kama Simba hawezi kumzuia Young Africans, hakuna timu nyingine ambayo Simba wataiomba ikawasaidie kuweza kumzuia Young Africans. Tukubali tu kusema kwamba Simba kwa Yanga sasa wanakubali kuwa underdog wa kudumu, na dabi kwa Simba, Simba na Yanga dabi inaanza kwenda kupoteza ladha, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa huwezi kudetermine dabi kwamba timu zinaenda kutana, huwezi kujua nani atashinda leo mpaka dakika 90 za mchezo, sio? This time around Simba wanaenda, unajua kabisa Simba anaenda kudondosha point dhidi ya Yanga, na unapokuwa unafungwa mara kwa mara unaendelea ku lose focus na ile concentration, lakini pia confidence unakuwa huna, kwa sababu unajua kabisa jamaa amenidominate mara nne mfululizo wananifunga, kwa maana kwamba sasa unajua kabisa wewe unaenda kama KMC, wewe unaenda kama Azam, wewe unaenda kama labda Pamba, yani unakuwa timu ya kawaida.
Umezoeleka. Watu hawakupi pressure kabisa.
Kwa hiyo dabi huwa inapoteza mvuto pale ambapo hasa kwenye ligi yetu. Dabi nyingi sana za huko nje Ulaya huwa hazipotezi mvuto kwa sababu watu wana hype ya watu ni kubwa sana.
Wanapokezana.
Unaweza kufungwa mara kwa mara. Manchester United anafungwa na Manchester City kila kukicha, sio? Lakini dabi bado iko pale pale. Everton na Liverpool, Everton anafungwa mara nyingi sana na Liverpool, lakini Merseyside derby ukisikia bado utaona ni dabi nzito. Lakini kwetu kutokana na haiba ya mashabiki wetu, namna ambavyo mashabiki wetu hawawezi kabisa kuhifadhi vitu, mashabiki wetu jinsi ambavyo wao hawana uvumilivu, dabi ya Simba na Yanga inapoteza mvuto kwa sababu unafungwa mara nne mfululizo dhidi ya huyo huyo Yanga ambaye ulikuwa una uwezo wa kufanya chochote.
Moyoni.
Kwa kwangu mimi naweza nikasema Simba kama ameshindwa kumzuia Yanga, sioni ubingwa pia msimu huu kwa sababu ni ngumu. Tayari wameshaachwa kwa pointi 5 sasa. Zile sare za Coast, ile pointi 2 aliyodondosha Coastal Union, sasa hii hapa tatu zinakuwa 5 mbele ya Young Africans ambaye ni mshindani wako. So inaweza ikawa ni kipindi kigumu pia kwa Simba ambapo wanajenga timu lakini unafungwa na mtani wako ambaye pengine ulimudu kuliko mechi zote.
Twende tukazungumzie matukio matatu. Tukio la kwanza ilikuwa ni bato la Ateba. Tuelezee kiupana kabisa. Leo tumeweza kuona kwamba alitaka bato, leo amepewa mechi. Tutazungumzia penalti ya Simba Sports Club ambayo amenyimwa, ya Kibu Dennis ambayo alichezewa rafu na Mudathir Yahya kwenye box, lakini
Boka pia.
akamenya filimbi. Lakini pia tuzungumzie kukosa pia kwa concentration ya Stephane Aziz Ki. Tuanze kwa Ateba. Ateba ni moja ambayo leo tumeweza kuona battle ya game. Yaani tukasema kabisa what a game kwa Ateba. Amekosa nafasi ya wazi, Diarra katoka kwenye ndege karudi na akaenda kufanya save hatari mbili katika wakati mmoja.
Yes, of course ukijaribu kuangalia namna ambavyo imekuwa, Ateba yeye ndo alinunua hiyo kesi ya Yanga kwamba bwana mimi nitawafunga vyovyote, nitawafunga. Siwezi kujua kwamba kuna Sergio Ramos, siwezi kujua kama kuna beki la dunia hapa wala beki bora wa ligi kuu, lakini mimi naamini nitafunga.
Che Malone alitulia
Na of course alipata nafasi ambayo ilikuwa very clinical, na kwa Ateba nayemjua mimi ile ilikuwa ni goli lake.
mapema sana.
Na leo katika siku ambapo Ateba atalala vibaya na siku wana Simba ambao watalia machozi ni mara baada ya Ateba kukosa goli la wazi ambalo hakika lilikuwa ni bonge moja la pasi. Tumekuwa tukilaumu na tukimlaumu sana Joshua Mutale Budo kwamba Budo amekuwa hana end product yake sio nzuri na nini, huwa touch zake hazishawishi, hana ubora mkubwa kucheza, anakaa sana mpira. Leo Budo alikuwa akigusa mali anaachia, anagusa tena. Leo ndo alikuwa na performance kubwa sana, lakini ile pasi aliyoipiga ilikuwa ni pasi ya bilioni 1 brother, sababu alipenyeza huku kuna Kibu, huku kuna Ateba. Ateba alichotaka kukifanya kwanza, alitaka kuwaonyesha, niliwaambia nitawafunga, akataka ampunguze, akampunguza goalkeeper Djigui Diarra. Wakati anampunguza Diarra, Diarra akafanikiwa akajitandika, akachukua ule mpira akauparaza, sio? Mwisho wa siku Ateba anapoteza direction, mpira unapotea. Wakati huo Ateba alikuwa na option zaidi ya 3 hadi 4. Kwa maana option ya kwanza ni kwamba wakati anapigiwa mpira, touch yake ya kwanza Anatacha, anaangalia, anapiga kwenye engo, kwa sababu tayari Diarra alishavutika na alishatanua, kwa maana aliziba upande wa kulia. Sasa yeye angepiga upande wa kushoto angeenda kufunga goli vizuri kabisa. Tena angeuchop tu mpira ungeenda kukaa golini mapema sana. Dakika za mwanzo zile 15 za kwanza Simba anatawala, anaongoza. Tena ingempa credit kwa sababu alisema atafunga na angefanikiwa kufunga, basi story ingekuwa kubwa sana kwamba bwana Leonel Ateba amefanikisha hilo, amewafunga, alisema atawafunga na amefunga. Lakini la pili ni uchoyo, kwa sababu alikuwa akiamini kwamba atampita Diarra na atafunga. Diarra akaonyesha quality yake. Lakini mbaya zaidi Diarra leo ametoka kwao, unajua, na amekuja na ndege mchana hapa, ameenda kwenye mechi. Hakuwa na hiyo fitness level nzuri, lakini cha kushangaza amefanikiwa kutokana na ile quality, yuko vizuri mentally na mwisho wa siku amefanikiwa kuwasekiwa. Kibu alikuwa katika eneo zuri. Option nyingine Kibu alikuwa katika eneo la kufunga, lakini Ateba akataka yeye ndo aonyeshe umwamba. Kibu analalamika, tayari washapoteza. Simba nikupe hii sasa hivi. Kuna watu wanaweza wasio wanaifahamu. Simba bana walimiliki mchezo dakika 30 za mwanzo, na hii nimeiona tangu msimu uliopita, nimeiona hiyo pia kwenye mchezo wa Ngao. Simba walikuwa na uwezo wa kucheza dakika 30 vizuri kabisa. Mara baada ya kumaliza ile dakika 30 Simba wanaanza kulegea, kwa maana wanaanza kupoteza concentration, wanaanza kupoteza mipira, ile composure waliokuwa nayo, determination, ile intensity inaanza kushuka. Kwa hiyo ni timu ambayo sasa hivi, na inawezekana sio level ya intensity, inawezekana ni kukamia, kwa maana anatamani sana amuwai, yani mtani amfunge mapema, lakini mwisho wa siku nguvu alionayo, energy yake dhidi ya Young Africans huwa inakata mapema sana. Leo Miguel Gamondi alimwacha Simba acheze aje kwenye lango lake awavuruge afanye anavyotaka. Na of course kuna muda wachezaji wa Yanga walikuwa waonekane, Max Nzengeli, Khalid Aucho. Khalid ndio amepotea kabisa. Yani Khalid Aucho umuoni kabisa kwenye ile mechi. Deborah anatakata, Auana anatakata, sijui Mutale anatakata, sijui kila mtu anatakata katika eneo la Simba pale mbele. Na mwisho wa siku Yusuf Kagoma anauwasha moto sana. Lakini zinakata dakika 30 Yanga wanauchukua mchezo, wanaanza sasa kuwapelekea Simba moto. Kuna iko moja ilikuwa ni ya Pacome Zouzoua anaondoka na watu wawili, nikajua anamtoa kwenye njia, akina anapiga cross na mkuta Stephane Aziz Ki anaujaza mpira unambabatiza Musa Kamara, unaenda unagonga mwamba na umaliza na udaka. Ziko kibao sana zimetokea za hivyo. Unaelewa bana, ziko kibao kabisa zimetokea za hivyo. Yaani unakuta kabisa kuna namna ambavyo wamepeleka movement ya hatari sana, lakini mara wamepoteza. Kuna nafasi ambazo ulikuwa unaona kabisa Stephane Aziz Ki kipindi hiki cha pili kama sikosei, yeye kabisa na goli pale amewekewa mpira, ni swala la kuweka mpira kambani, akateleza akapoteza. Kwa hiyo ulikuwa unaona Yanga walivyoanza kuja sasa, Simba akaanza kupoteza concentration na Yanga ndo akawa anaenda kwenye lango la Simba kila wakati. So unaweza ukaona kwamba Fadlu anapaswa kukaa chini na wachezaji wake, kama ni kocha wa viungo, kuwaongezea zaidi wachezaji wake intensity, energy ya upambanaji, kwa sababu unapocheza na Yanga usifunguke ukaamini kwamba utawafunga wale jamaa. Ukishindwa kuwafunga Young Africans kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sio cha kwao, cha kwako tena. Yani always Yanga kipindi cha pili ndio cha kwao. Yani Yanga ni kama vile mtu anataka kuue, anakuwekea sumu na kufa taratibu. Yani sio ile unakufa yani anakupeleka taratibu na kufa taratibu, mwisho wa siku anakumaliza.
Yaani kama naweza, mbona naweza.
Kwa wao ndo Yanga jinsi ambavyo wanacheza. So kwa siku ya leo Simba waliutaka mchezo, wakakaza sana na wakafanikiwa kweli kweli kuukamata mchezo, lakini mwisho wa siku matokeo yamewahukumu dakika za mwisho kabisa. Musa Kamara leo watu watalia naye, lakini Ateba goli la mapema kabisa watu watalia naye. Kuna nafasi kadhaa ambazo Simba walizipoteza, kuna makosa kadhaa pia alitokea. Leo mwamuzi kama vile alikuwa ameweza kuhimili mchezo.
Jana tumemsema sana.
Jana tumekaa hapa tukamsema sana na tukamwambia ukweli. Leo kuna move nyingi sana leo alikuwa anaenda nazo sawa. Yaani mchezaji amepasuka.
Mbona kwa hisia? Kuna maamuzi mengine anafanya kwa hisia. Ulishika la.
Leo kuna muda unaona kabisa hapa wachezaji ampasuana hapa kabisa, ni foul. Anasema tuondoke. Yaani kama Bundesliga ile ndio dabi inavyotaka. Dabi haitaki kusimamisha mpira kila wakati. So kuna baadhi ya matukio leo amewini na amefanikiwa, lakini kuna matukio ya penalti bana. Unajua leo kuna namna ambavyo Simba amenyimwa penalti kama mbili za wazi, na ukijaribu kuangalia marudio baadaye utaona, na hata mzee wetu Osman Kazi najua kwenye kipenge cha mwisho Alhamis atakuja nayo. Kibu Dennis anapigwa kwenye ndani ya box, ilikuwa very clear.
Mbona kama soft.
Soft wapi? Yaani kwanza Mudathiri alimpiga Boka, akaja akampiga ndani ya box, mwamuzi akawa hajaangalia ile na akasema, na lazima alikuwa karibu kabisa pale, lakini mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba mwamuzi alikuwa aliwataki lawama, lakini kweli kabisa Simba walikuwa wanahitaji kupata penalty mbili, lakini mwisho wa siku unajiuliza maswali.
Lazima
Sawa, umekosa hizo penalty mbili. Kitu gani extra ambacho umekifanya ndani? Kwa sababu kama ulikuwa una uwezo wa kuhimili mchezo na kukamata mchezo, ungefunga kwenye open play. Yaani ungefunga kwenye open, kwa maana open play Ateba amezipata ngapi? Ile ya Ateba ilikuwaje? Kuna muda fulani Kibu yuko nje kidogo kwa 18, Jean Charles Ahoua amepata ngapi? Ile offside ya Kibu pengine labda ndio ilikuwa goal, lakini ameotea, iko wazi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema leo Simba walikuwa bora kuliko Yanga, lakini mwisho wa siku kipindi cha pili Yanga amekuja kubadilisha mchezo. Kuna factors 2 hadi 3 hadi 4 zilizopelekea Simba kuja kunyanyaswa, kuteswa kipindi cha pili.
Sababu
Sabu ya wachezaji, na sabu leo ni, unajua kuna sabu ya lazima. Kuna sabu ya lazima na sabu ya kiufundi. Sabu ya lazima ni ile sabu ambayo inatokea kwamba mchezaji muhimu ameumia uwanjani, alafu ananyanyuliwa mchezaji mwingine kuja kuchukua nafasi yake. Mfano Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alikuwa na siku nzuri sana kazini. Kazima sana pale, kafanya kazi kubwa sana, kamfanya Aucho kapotea.
kweli Yanga kweli
Ndio maana Yanga hadi leo hataki kusikia habari za Kagoma. Na baadaye akafanya yeye mwenyewe alifanya foul ambayo ilikuwa mbaya. Dube anakuja, wanawania mpira, yeye akajirusha kadai ile mbaya sana ile. Alipodondoka ndo alianza kupata dhoruba pale. Na ile jaribu kuangalia, yeye ndo alikuwa ameutaka mchezo, ameingia kwa kichwa. Kitu ambacho hakiruhusiwi hasa mtu akiwa na move na mpira afu ukataka kuforce kwa namna ile, ina maana unatafuta matatizo. Either alikuwa anamtafutia kadi Dube, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo alienda akaumia pale, alishtua shingo. Lakini unakuja kuangalia namna ambavyo mara baada ya yeye kutoka Yusuf Kagoma, Simba akaanza kuonekana wako wazi. Dibla Fernandez Mavambo akawa hana mtu wa kumsaidia tena. Kazi aliyokuwa anaifanya kazi chafu Yusuf Kagoma, Okejepha alikuwa haiwezi kuifanya. Okejepha alikuwa anaacha mianya. Yanga wakiwa na mpira, Simba wanakuwa mbali sana kwenda kufuata mpira. Yanga wakiwa hawana mpira wanakuwa compact kweli kweli kwa Simba, hawapi Simba uhuru wa kucheza mpira kabisa. Kwa Simba walikuwa wanashindwa kufika katika maeneo ya hatari. Yaani Yanga wanapokuwa na mpira, Simba wanachelewa kufika, wanashindwa kuwa compact na mwisho wa siku anatokea kutokea. Kwa hiyo sabu ya Kagoma imefanya Yanga waweze kucheza wakiwa free sana, wakifika sana kwenye lango la Simba kila wakati. Lakini pia alivyotoka pia Abdulrazak Hamza beki wa Simba, ndio ukaona pia mapungufu, zinapigwa cross, zinadunda kwenye 18, wanakosekana tu watu wa kumalizia. Ile ya Kennedy Musonda, yeye ya 1v1 anashindwa. Nakumbuka ile wakati amefanya makosa, alifanya makosa, alirusha mpira goalkeeper kwa Che Malone, anateleza, alafu inamkuta Kennedy Musonda anashindwa, Musa Kamara anafanya kuokoa ule mpira. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia matukio yote yote unagundua kabisa kwamba Simba pengine leo kipindi cha kwanza walikuwa na uwezo wa kumpiga Yanga hata goli mbili. Wangempiga Yanga goli mbili, wangefanya mechi kuwa ngumu. Yanga wangekuwa wanapambana kwa ajili ya kusawazisha. Sijui unaelewa vizuri. Kuna faida sana ya goli moja hasa kwenye dabi, tena mapema.
mapema dakika 5 ile.
Yes, ukija kufungwa dakika za jioni ni ngumu sana kurudisha bao kwenye dabi. So leo kwangu mimi naweza nikasema Simba ili kuja kufanikiwa kumfunga Young Africans, labda Yanga wao wenyewe watake. Kwa sasa Yanga wameshafahamu Simba wanamfungaje, wameshafahamu wanachezaje na Simba, wameshafahamu watakuachia. Utakuja mwisho wa siku utachoka. Ukilegea tu wanakuja hao hapo. Leo ametoka Pacome Zouzoua, ametoka Ziki, ametoka Dube. Watu wakasema walau. Hata mimi nilikuwa nimekaa pale nikasema ehe, afadhali kwa Simba hii Pacome ni ball carrier. Mchezaji ambaye anaweza kukokota mpira kutoka mbali akaenda akaleta balaa. Aziki amepata nafasi nyingi, amekosa kosa sana Simba leo. Angalia Dube, Dube alikuwa pia na hatari sana. Kuna nafasi aliipiga moja akajua amemaliza, akapiga nyepesi zaidi ikamkuta Musa Pinpin Kamara akaokoa. Lakini ukijaribu kutathmini wachezaji waliotoka walikuwa ni wachezaji wenye hatari, kwa sababu walikuwa eneo la mwisho, walikuwa wanapeleka changamoto kwa Simba. Lakini wamekuja kuingia Kennedy Musonda, mtu ambaye huwa anakaa benchi, lakini bado akaenda kuwasumbua. Akaja akaingia Clement Mzize, watu ambao Simba walikuwa na uwezo wa kuamudu, anakuja anaingia Chama Clatous dakika za jioni. Kama unakumbuka, mimi sio nabii wala mimi sio shehe haya wala mimi sio mtabiri. Mimi ni mtu tu ambaye nafuatilia mpira, ni mtu ambaye Mungu amenipa vitu vya kuona.
Na una Mungu ndani yako.
Kuna Mungu ndani amenipa vitu vya kuona mbele. Chama aliponyanyuliwa mimi nilikuwa naona ishara kwamba Chama alikuwa hataki kuwafunga Simba. Kama ulikuwa unamtambua. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye kama alikuwa na huruma hivi. Lakini ilivyotokea tu ile foul nikasema hii mbaya.
Mimi nikakuishia sana lazima iwezekane.
Oh kabisa mimi nikamwambia hii mbaya kwa sababu mimi Chama namjua.
Sababu engo alokaa kupiga mguu wa kulia pale ni noma.
Kaka sio Chama. Chama inapotokea mita 23, 24, mita 18, Chama ni mbaya sana. Chama anaweza kuvusha mpira. Ukishafanikiwa kuvusha mpira inachotokea ni majanga. Sasa yeye alishajua, akamtamanisha, akaipeleka pembeni.
Sasa imagine alipopeleka pembeni, wachezaji wa Simba wao walishadua. Wachezaji wa Yanga wote walisogea, karibu wachezaji watatu hadi wanne walisogea kwenye box, wakawa wanamsogelea Musa Pinpin kama mita 2 hadi mita 3, kwa maana walikuwa wakijua lolote linaweza likatokea, anything can happen, either aurudishe mpira ndani watu wamalize kazi. Wakati huo wa Yanga walipokuwa kwenye akili ya Chama, wa Simba walikuwa wapi? Kwa sababu wa Simba walikuwa wameduaa, wote walikuwa wameshakaa separate.
Haudio tayari.
Walikuwa separate, kila mmoja alikuwa katika eneo lake. Wanakuta mpira uko kambani, Kapombe anapambana na amelia sana leo mara baada ya Kijili kujifunga. Kwa hiyo Chama ni brain ya mpira na Chama ndo aliowafunga Simba leo. Sawa, ni Kijili kajiunganisha, ilikuwa ni kazi nzuri ya Max Nzengeli mpia, lakini Chama ndo alioenda kuleta hiyo balaa. Sasa Chama akiwa Simba aghalabu sana kuona anawafunga Yanga. Aliwafunga Yanga kwenye ile goli 4-1 na ndo goli lake ambalo pengine unaweza kusema aliwafungaga, lakini alikuwa hanaga ubora wa kuweza kufanya chochote. Leo amepewa dakika zake chache, dakika takriban dakika 10 kama sio dakika 12, kwa sababu ziliongezwa dakika 7 jumlisha na dakika zilizoingia. Mwamba amekuja akaonyesha ubora wake. Yanga walishindwa kwa unlock na Simba, foul alizokuwa anazipata hazikuwa na madhara. Yeye ameenda pale amepiga, imeleta goli. Kwa hiyo kwangu mimi naona Ayub Lakred, kwa nini Simba wataki kumwachia? Ndio nimeanza kushtuka.
Subiri kwanza, kwani bado yupo kumbe?
Ameanza kupona.
Sasa mbona unajua Simba nao?
Kashaanza mazoezi.
Wanatuchanganya.
Yani watu walikuwa wanasema why Simba wamwachie Ayub Lakred?
Wana safu nyingi ya makipa tu. Unaona mbona?
Walikuwa hawana imani na Musa kwa sababu Musa amemchukua. Najua Musa Kamara ni goalkeeper namba 2 wa Horoya ya Guinea, ukimwacha Mohamed Kamara ambaye sasa hivi ndio yuko pale Singida Black Stars. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuwa goalkeeper namba 1. Yeye amekuja kupata nafasi ndani ya Simba na akaonyesha makeke yake, ubora wake ndani ya muda mfupi sana. Watu wakajenga imani naye. Lakini kujiamini kupitiliza na kufanya utoto mwingi ambao unaenda kuwagharimu, watu wanaanza kupoteza imani. Mashabiki wa Simba wakiamua kupressurize kaka, unatoka pale. Mimi naona kabisa iko wazi kwamba Musa Pinpin Kamara he is no longer. Kwa hiki ambacho kimetokea, baba, it's better ufungwe na Coastal Union, it's better ufungwe na Biashara, it's better ufungwe na Pamba, sio na Fountain Gate na Tabora, sio na Yanga kaka. Yaani unawapa Yanga, yaani unachukua mpira unawatengea, yaani unachukua mpira unarudishia, unawawekea.
Shinda.
Ah kaka, nimeona kwa nini Ayub Lakred bado yuko pale Simba. Naona kuna dalili ya Ayub akarudi kwenye nafasi yake muda sio mrefu.
Tuna matumaini naye.
Ah, sasa Musa ni mzuri, kujiamini kupitiliza hakuna faida. Huwezi kumuiga Diarra kaka. Hivi wewe imepigwa kwenye engo, unawezaje kwenda juu na kudaka ule mpira kurudi nao chini? Lazima tu utauachia.
Bwana, tume wazungumza vizuri sana kwa uchambuzi wa leo, lakini kuna kauli mbalimbali ambazo zimetokea baada ya mchezo kumalizika. Kauli ya kapteni wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala amesema kabisa kwamba mashabiki wasikate tamaa, waendelee kusupport timu yao, lakini huku kapteni Mwamnyeto amesema mazoezi ndio yamesababisha na kumsikiliza mwalimu kile ambacho amekitaka ndio matunda yake haya hapa. Ameweza kumiliki dakika 90 na akaweza kuondoka na alama 3. Lakini kauli ya Gamondi pia kwenda kwa kocha Fadlu baada ya kuulizwa umemwonaje mpinzani wako, amesema kabisa kwamba yes, kocha wa Simba Sports Club Fadlu ameitengeneza timu ambayo ina ushindani na wametoa game pia. Tuzungumze kwenye hizi kauli. Unaiona sasa kocha Fadlu baada ya kikosi hiki kuweza kutengeneza kucheza na mpinzani ambaye wanakompete na ubingwa wa NBC msimu huu wa leo, bado atakuwa na ndoto na matamanio kuendelea kupambania ligi kuu, tofauti ya alama 5 mpaka hivi sasa.
Amempongeza na amesema wazi kabisa kwamba Fadlu ni kocha mzuri. Ameijenga timu ndani ya muda mfupi. Simba imekuwa timu shindani na imempa game tough sana. Anaamini kwamba kwa namna ambavyo Simba inaendelea kuimarika inaweza ikaleta changamoto kubwa sana kwenye dabi, na anasema hiki ambacho Fadlu amekiinject kwa wachezaji wake, kuna namna ambavyo dabi imebadilika tofauti na mwanzo. Kwa hiyo anasema anampongeza sana Fadlu, hiki alichokifanya ni kikubwa na anamuona akija kuleta changamoto kwenye ligi kuu kutokana na ubora wa kikosi chake na ubora wa mbinu zake, and amemwelewa, amekubali kile ambacho amekifanya kwa siku ya hapa leo. Mimi naweza nikaungana na Miguel Gamondi. Unajua dabi kwa miaka hivi karibuni Simba alikuwa anafungwa kiulaini kabisa. Mtu anafungwa goli 5, anafungwa goli 2, si ndio? Anafungwa kwa watu kwa swaga, yani wanafungwa kwa swaga alafu na wanapigiwa mpira mkubwa sana. Simba anapambana kupata walau moja la machozi, lakini ukiangalia kuanzia kwenye ngao utaona mabadiliko makubwa sana ya Simba. Yaani wanapambana kweli kweli kuonyesha kwamba wana kitu gani, wachezaji wanakaba nafasi, wachezaji wanacheza kwa uwezo mkubwa, intensity yale ya juu sana, brilliant ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo unagundua kabisa Fadlu Davids kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye kikosi chake. Issue ni kwamba umefungwa.
Issue ni kufungwa, lakini mwisho wa siku Gamondi kuna muda kichwa kilichemka sababu alipelekewa moto kweli kweli. Kuna wakati walikamatwa, yani kila wakati ukiangalia zile chance mbili ambazo Ateba alipata, nyingine ile unaona kabisa hii hapa Kibu hapa ndani anapoteza, anadondoka kwenye penalty box ya Yanga, anapigwa kiatu. Kibu alikuwa anawaza zaidi penalty, lakini angekuwa anawaza kufanya extra angefanikiwa zaidi.
Yeah, mpira.
Mwamuzi sawa, mwamuzi leo alikuwa anaogopa lawama. Of course kuna penalty clear ambazo zilikuwepo, lakini mwamuzi anaogopa lawama, ameshasemwa sana.
Yaani kuna yale matokeo ambayo piga cheza nitoe penalty. Onyesha basi kweli kama cheza.
Yani ya kwanza unaweza ukasema okay fine, hii hapa labda. Kuna iko nyingine alipigwa na Boka kabisa, hii hapa kweli kabisa inapaswa kuwa tuta, lakini mwamuzi anasema ehe, wamenisema watu nikitoa penalty hapa nitaambiwa nitoe na upande wa pili. Leo sitaki lawama, nyanyuka tuondoke. Kwa hiyo mwisho wa siku mwamuzi amepepesa wa pembeni, lakini pia na mwamuzi wakati alikuwa karibu. Tuachane na yote hayo. Dakika zilikuwa 90. Sawa, umekosa hizo penalty. Je, umepeleka mpira kambani? Umeshindwa. Kwangu mimi Fadlu Davids ameleta tofauti kwenye kikosi cha Simba. Simba anapaswa kumwamini. Sasa hivi kinakachotokea, mimi najua mashabiki wa Bongo hasa wa Simba mara nyingi waga wanaga uvumilivu. Ukifungwa na Yanga, angalia kikosi chako kimefungwaje.
Na ndio timu ambayo inaongoza kwa makocha kufukuza.
Wewe angalia timu yako ilivyofungwa 5 ilikuwaje? Ilivyofungwa 2 ilikuwaje? Ilivyofungwa 1 kwenye dabi Ngao ilikuwaje?
Na leo.
Leo ilivyofungwa na Yanga ilikuwaje? Na wamefungwa dakika ngapi?
Set pieces anasema.
Dakika ya 86. Ni makosa tu ya mchezaji au wachezaji wawili au mmoja yanagharimu timu, si ndio? Lakini hebu angalia namna ambavyo overall Simba wameperform. Unaweza ukasema ilikuwa hatuangalii dabi ya Kariakoo, ulikuwa unaangalia Casablanca dabi, kama Cairo dabi, kama Soweto dabi. Yani unaona dabi nginja nginja kweli kweli, dabi ya kupambana, dabi ya watu kweli kweli, dabi ya quality na class ya hali ya juu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba chonde chonde wasije wakaanza sasa kuanza kushinikiza viongozi, hawamtaki Fadlu, hawataki benchi la ufundi, sijui hawamtaki mchezaji fulani, sijui hawamtaki Mangungu, sijui hawamwachie, sijui viongozi fulani waachie timu yao. Wakianza kuvurugana tu wanatoka kwenye reli. Hawatakuja kupata kocha mwenye uwezo wa haraka kudetect wachezaji na kuinject mbinu zake zikaweza kufika kwa wachezaji kwa haraka namna hii kama Fadlu Davids. To me, of course, kupoteza kwa Yanga ni kwa sababu ni watani wa jadi. Watasemwa sana na mwisho wa siku yatapoa. Unajua Yanga ni kama msiba. Yanga na Simba ni kama kifo. Kifo cha karibu, ndugu yako wa karibu akiondoka utalia. Lakini baadaye machungu waga yanapoa.
Tunasahau.
Watu wanasahau. Kwa hiyo hata leo hichi kilichotokea ni kifo. Simba amepigwa, Simba kafa.
Mara 4.
Simba kafa mara 4, lakini itafika muda wakiendelea kupata ushindi consistently na ikatokea Yanga labda amegongwa na mtu huko, Simba anaweza akarudisha confidence. Kumbe bwana tunaweza na sisi tukachukua nafasi ya ubingwa msimu huu, kwa sababu labda Yanga akapoteza na timu nyingine, kwa sababu kwa wao wameshindwa. Inaweza katokea mtu huko kakaza huko, labda imetokea bahati bahati, inaweza kaweza kumchomoa Yanga Afrika, wao wakaweza kurudi kwenye nafasi yao.
Alama 5.
Lakini nafasi wakumbuke ni 5 ambazo mpaka sasa hivi wameachwa na Yanga. Kuachwa gepu la pointi 5 na Yanga ni pointi nyingi sana kwa Yanga hii ambayo haifungiki. Juu Yanga amecheza mechi 12 mpaka sasa, ukija kuangalia Yanga amefunga goli takriban 30 na kitu huko.
Na swali hapo hapo.
Yanga ameruhusu goli 2 tu mpaka sasa.
Wewe unavyomuona anaweza kudondosha wapi? Sasa japo ni mpira, lakini kwa sababu sasa hivi wana
Mimi nilikuwa namuona Simba labda ndo anaweza akamzuia kutokana na criteria ya wachezaji tofauti tofauti na wale namna ambavyo tulikuwa tunawadiscuss. Namna ambavyo timu inacheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, namna ambavyo timu inacheza dhidi ya timu za ligi kuu, dhidi ya Azam FC. Unaona kabisa kwamba kuna namna Simba wako sawa sawa. Lakini sasa kuja kudondosha points Young Africans, unaona labda kwa timu gani? Kwa sababu timu nyingi ambazo wakutana na Yanga sasa hivi zinacheza kwa uoga, nyingine zinacheza kwa ukamia, nyingine zinatafuta kadi, nyingine ndio hivyo tena zinarudi nyuma za paki basi.
zinafungwa
Yanga hii yenye quality ya kila aina ni ngumu sana kuifunga ndugu yangu. Yaani hii Yanga ili kuifunga, nilishawahi kusema labda aondoke tu engineer, kwa sababu engineer ndo amekuja kuwa mwiba mchungu sana kwa Simba, amekuja kuwa mwiba mchungu sana kwenye ligi yetu. Na unaposema ligi yetu hausemi ligi timu zingine, unaisema Simba kwa sababu Simba na Yanga ndio timu ambazo zina beto kwenye ligi na timu ambazo zinatazamwa zaidi, zina fans wengi, timu ambazo ziko na mileage kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi engineer ni man of the match kwa sababu ameleta wachezaji bora, ameleta kocha bora, amedominate. Anakupiga mara 4 Yaani wewe unashindwa kujipapatua. Leo angetoka sare tungesema yes, at least Simba ameanza kutafuta timu round inayokuja labda wanaweza kumtibua Yanga Afrika.
Yeah.
Lakini wameshindwa dakika za jioni, inaenda kuwalaza usingizini, wanaenda kulala akiwa na machungu makali sana. And to me, Simba wako disappointed kwa sababu hauwezi ukapoteza mara nne mfululizo mbele ya mtani wako, kwa maana sasa unakuwa ni kibonde. Ogopa sana mtu unaenda kwenye dabi unajua sasa Simba anaenda kupigwa. Mbaya sana hiyo. Mimi nimemaliza bwana.
Hivi kidogo tu, tuliamini kwamba mchezo huu wa Simba ndio kipimo sahihi kabisa ya kwenda kwenye michuano ya shirikisho.
Au unataka kunikulia tena?
Urahisi kupoteza kwa leo kutaendelea kujenga wachezaji confidence yao, ndio kwa sababu tayari tumefungwa na mtani, alafu pia alama 5 ni nyingi sana David. Nafikiri uchezaji wa leo kwenye hii dabi pia inaendelea kujengea confidence kwenye mechi ya shirikisho.
Of course, unaweza ukasema intensity ya mechi tunafanya kuwaona Simba wanaweza wakafika mbali sana kimataifa, kwa sababu wachezaji wanaonekana wana determination, wanaweza cover distance kubwa, wana endurance kwa maana uvumilivu. Na ukijaribu kuangalia utagundua kabisa wachezaji zile patterns ziko sawa sawa sasa hivi, rhythm imepatikana katika kila idara. Ukiangalia eneo la nyuma tayari watu wanafahamiana, eneo la viungo wakati wale wanafahamiana, eneo la juu wanafahamiana. Lakini kwangu mimi bado nafikiri anabidi kuboresha zaidi. Simba anahitaji kufanya usajili. Nimemsikia kocha leo anasema dirisha dogo wanataka wafanye usajili. Elie Mpanzu tayari wanaye, ataweza akawasaidia, lakini kuna anasema wanataka kufanya usajili. Miongoni mwa sehemu ambayo mimi naona Simba anapaswa kuongezea nyama ni pamoja eneo la Jean Charles Ahoua. Ahoua ni playmaker, playmaker ambaye hafosi, playmaker ambaye hawezi kuonyesha utofauti uwanjani. Yaani unajua playmaker ni yule mtu ambaye anaweza akaonyesha utofauti. It's either atafute penalty, it's either apige kwa mbali, it's either inapotokea free kick awe na uhakika. Kwa hiyo amekuwa ni playmaker mlaini, mpole, hana uhatari, hajatengeneza chances za maana sana. Leo chance ambayo alipata Ateba sio ya kwake, ni ya Mutale. Kwa hiyo yale mambo alikuwa anapaswa kuyafanya yeye Jean Charles Ahoua. Ni playmaker mzuri sana, ana assist 4 kwenye ligi, ana goli 2, ndio top, akiwa na assist nyingi zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote, lakini bado anahitaji kuimprove physique, lakini pia anahitaji kuwin battle na wachezaji tofauti tofauti, aache uoga, aingie kweli kweli. Kama kina ambao mfano kina Aziz Ki. Azizi sawa, kuna siku mechi inaweza kumkataa, lakini sasa Azizi anakuonyesha utofauti akiwa uwanjani. Hata leo kuna hatari nyingi sana. Kuna iko moja yeye nje ya 18 alikuwa anaweza kafunga.
Watu washukuru Simba.
Kuna iko wenyewe 18 pale ndani kabisa ya box pale amewekewa pasi nzuri sana. Anataka kupiga kwa mguu wa kushoto, lakini ilikuwa mpira uko kwenye mguu wa kulia. Yaani ulikuwa unaona kabisa pale angejaribu kugusa hata mguu wake wa kulia, angemchanganya kabisa Musa Kamara.
Kuvutia huko
Nje ya 18 Kamara alikuwa ashatoka kwenye engo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna siku mpira unaweza kukataa, lakini Azizi anakuonyesha utofauti akiwa ndani ya uwanja. Chama anakuonyesha utofauti. Hebu niambie leo Jean Charles Ahoua amepiga free kick zaidi ya 2 ambazo zilikuwa kama zile za Chama, mita takriban 24, 23, lakini anapiga soft sana. Kwanza Kibu alitoka hadi akafunga goli la offside kwa sababu yake yeye Jean Charles. Wakati anaenda kupiga ile free kick ana dash kama ambavyo huwa siku hizi anapiga penalty. Jean Charles Ahoua akiwa anapiga penalty sasa hivi ana dash kama roboti. Sasa wakati una dash ya kwanza ya pili kama slow motion ushamchanganya mtu ambaye pengine ulikuwa unataka unamtarget umwekee. Kwa hiyo ndo anafanya pia watu waingie kwenye eneo la hatari la offside, wafunge goli kataliwe na mambo kama hayo. Kwa hiyo he need to improve. Anahitaji kukaa chini na kuendelea kujitathmini zaidi. Kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, unakuja kwenye ligi hii na unaonyesha usoft, ulaini wako, na wewe ni playmaker, hauonyeshi utofauti, watu watakufikiria. Na waza, yani sasa hivi kocha Fadlu anaumiza kichwa, atapataje Feitoto? Yani mtu mgumu mgumu, yani mtu mgumu mgumu. Kama atamkosa lazima atawaza zaidi kupata playmaker mgumu mgumu ambaye anaweza akafanya utofauti.
Kwa hiyo Simba anastahili kumpata Feitoto.
Muhimu, hamna mchezaji kama Feitoto ambaye ana ugumu pale nje ya 18 ambaye anaweza kaforce, anaweza kapiga pasi za mwisho.
Nimekuelewa kweli.
Sasa Jean Charles bado ana maamuzi, anaonekana bado ni kinda.
Kwa hiyo nafasi ya Faisal inaweza kuiona dirisha dogo.
Iko wazi, yani wataweza, shida ni kama wataweza kumchukua ni mchezaji mzuri sana.
Bwana, shukrani sana.
Ila kwangu mimi ninachoamini ni kwamba wanahitaji kubadilika kwa sababu ligi tayari ishakuwa ngumu.
Bwana, ushauri mmoja wa mashabiki wa Simba pengine wataanza kelele zao kwa kocha.
Wasimguse kocha Fadlu. Fadlu ni kocha mzuri, amesha introduce pira la Raja Casablanca. Kinachosubiriwa ni muda tu kuona.
Ongea.
Msimu huu sio Simba kuchukua ubingwa, huu ulikuwa ni msimu wa Simba kutengeneza timu.
Na najua.
Kwa kama itatokea lolote mtasababisha ninyi kocha akaondoka, hamwezi mkampata kocha kama Fadlu ambaye amekuja kuitengeneza timu ndani ya muda mfupi.